Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Mtazamaji wapendwa, katika kipindi chetu hiki Ufahamu, tunataka leo tuelewe sunna, nikikusudia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumezungumzia kuhusu Qur'ani na umuhimu wake na kuwa ni kitabu ambacho kimebeba ujumbe kwa wanadamu. Ni wajibu wetu tukisome na tukielewe. Lakini vile vile sunna ni katika njia ya sisi kuelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuifahamu Qur'ani bila ya kufahamu sunna, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikr, tumekuteremshia hii Qur'ani litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili upate kuwafafanulia watu kile walichoteremshiwa na Mola wao. Kwa hivyo sunna ya Mtume, maneno na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuja kutubainishia sisi Mwenyezi Mungu ataka nini, Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini. Maal asaf, leo lazima tuwahami vijana wetu na fikra potofu za wale wanaosema kuwa hatuhitaji chochote baada ya Qur'ani, hatutaki sunna, tunaitaka Qur'ani peke yake, wanaoitwa al-Qur'aniyun. Hawa wameshindwa kuelewa. Tutawafundisha watoto wetu vipi wataswali? Mathalan, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema wa aqimu salata, simamisheni swala. Sisi tutajuaje swala yasimamishwa vipi kama hatutokwenda kusoma mafundisho na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zitakazotubainishia sisi swala yaswaliwa vipi? Kwani kwenye Qur'ani hatukuelezwa habari ya swala ya dhuhuri ina raka 4, wala swala ya magharibi ina raka 3, wala swala ya isha ina raka 4. Hayo yote yamefafanuliwa na tumeelezewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengi katika mafundisho ya kutufaa sisi duniani na kesho akhera. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ni wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, laqad utitu qur'anan wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na nimepewa mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'ani, yani wahi. Unajua katika hizi wahi ziko tatu. Kuna Qur'ani ambayo ni kalamu Allah azza wa jalla, ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna alhadith alqudsi, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yalikuja kwa mfumo wa hadithi, si Qur'ani, lakini ni wahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Alafu kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote haya matatu yanaitwa wahi. Mwenyezi Mungu anatueleza kwenye Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uongofu kwetu, vitendo vyake ni sunna, sisi tutafaa sisi kufuata yale yaliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile yale yaliyofanywa mbele yake akayakubali. Hatuwezi kamwe sisi kuepukana na hili. Isitoshe, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo na mfano kwenye maisha yetu, ndiye role model wetu sisi Waislamu. Hatuna njia hata moja sisi ya kuweza kuishi katika hii dunia tuwe tutaishi vizuri, tuwe tutaishi kwa furaha na kwa mafanikio kama hatutamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele tukamfanya ndiye kielelezo. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, hakika mmekuwa na kiigizo chema kutoka kwa huyu mtume wenu, kiigizo kilicho kizuri maanake kwa yoyote anayetaraji kukutana na Mola wake na siku ya mwisho. Hivyo basi sote kwa sehemu zote tulizo, kwa sampuli zote tulivyo, manake ukiwa ni imamu, ukiwa ni baba, ukiwa ni sheikh, ukiwa ni mwanajeshi, ukiwa ni rais, ukiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kielelezo. Ukitaka kuwa baba mzuri muige mtume, ukitaka kuwa imamu bora muige mtume, ukitaka kuwa mwanajeshi bora muige mtume, ukitaka kuwa kiongozi muige mtume, ukitaka kuwa mfanyabiashara muige mtume. Hatuna njia hata moja katika maisha yetu tumuache mtume sallallahu alaihi wasallam na tuache mafundisho yake. Huu ndio ufahamu wa sunna na huu ndio ufahamu wa sisi kufahamu mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hatuwezi kuinua hatua katika maisha yetu haya bila Ya kumtazama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na yale aliyotufunza. Tukifanya hivyo, bila shaka tutakuwa ni wenye kufaulu. Asema Mtume sallam, mtakaposhikana na mambo mawili hamtoweza kupotea maishani mwenu duniani, Qur'ani na Sunna. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.